This is what killed Chira. Because you don't listen. You judge. This is exactly what killed Chira. Wacheni hiyo kitu. Stop judging people. Let people live their own life. Ni sawa. So Chira tulipatana naye Mombasa from TikTok. Nikakaa naye for time, akaniambia shida zake. Nilikaa naye Mombasa for like 2 weeks na nikakuja kujua Chira was going through a lot. Chira alikuwa anapitia rejection, wasee hawakuwa wanamkubali. Wasee hawakuwa wanamkubali vile alikuwa, hiyo condition yake ya HIV. So every day Chira alikuwa akiniambia the way people hate him. Na mimi nilikuwa najaribu kumadvise, namwambia, "Bro, these guys love you. They're just giving you kitu kama tough love, kitu kama hiyo." So kuna time tulienda club na Chira, MC Chris. And Chira, for those who never knew him, akishalewa, he wanted attention, he wanted everything. Na tukatoka hiyo club, akafika mahali akaleta vurugu, nikashikwa, nikaenda ndani. Hizo hatukuweka online, nikaenda ndani. Alafu Chira akatoroka, so Chira was lost. Nilikuwa nampigia ashiki simu, najaribu kuongea naye basa kuna wale wenye walikuwa karibu na Chira after ametoroka, venye aliona polisi alitoroka. So mimi nikabaki pale, nikaenda station, niliachiliwa baadaye juu Chira ndiye alikuwa na makosa, haikuwa mimi. But wale mafriends walikuwa na Chira after ametoroka hiyo stuff ndo walifanya makosa, kwa sababu walichukua mtu mlevi, wanaenda kumtumia venye wanataka. Mnajua kenye mulifanya, watu walikuwa kwa hiyo scene. You know what you did, it was not a good thing. Wacha niseme tu, walitoa Chira manguo, walimpiga ndani ya tuktuk, na hiyo kitu Chira ameishi nayo mpaka wa leo. Shame on you. Shame on you. Kitu ingine, Chira alikuwa anaogopa hii kesi yenye Azed alikuwa ameweka mbele yake, ilikuwa inamsumbua sana. Alikuwa akitoka kotini anani update, alikuwa akienda na Obidan manzi wa Mombasa, alikuwa anani update, ilikuwa inamsumbua sana. I guess pia hiyo ilichangia kwa history ya yeye kutoka. But all in all, mimi nimefurahia wenye wamekuja hapa kwa sababu ya Chira. Wacha ni tumsindikize na amani, na kama unajua unaamini Mungu na ulijudge Chira hapa duniani, usiexpect judgment ya Chira itakuwa ngumu kama venye nyinyi mlijudge, because Chira was real. So just think God will judge him the way he was. Chira was real. Hiyo ni kitu nyinyi mlishindwa kuelewa na Chira. He was so real. Kila kitu alikuwa anafanya hapo ndio hata nje ya kamera alikuwa anafanya. Venye alikuwa anaongea huko kwa that's what hivyo ndio Chira. Vitu zenyu mkisema ataenda hell, shame on you. Wacheni na judgment ya mtu. Si ndio? May God humble Chira. And kama kuna mtu nilikosea, pole sana. Kama kuna mtu nimesema kitu imemuudhi, I'm so sorry. Jana nilisema kitu mbaya TikTok na trustee committee ya Baba T. Nimefurahia venye wameorganize vitu na Mungu awabariki sana. God bless you.
Thank you. Wapi ma wisdom on TikTok? You like it or not? Wapi ma mdomo? Haraka haraka Githaiga, bio bio.
God is good. God is good. And all the time. Kitu cha kwanza. Thank you very much. If Chira was awake today, he would want all of you to listen to Chesoni. Kwa hivyo it is important that we listen to those people who are close to him, watoe closure yake, aongee roho yake, ndio asiende kama amebeba.
Thank you.
Are we together? Kitu cha pili, as TikTokers we have to be united. This is the time that we have to come together. Chira would want TikTok united for him.
Kuna watu wengi wameandika matope Facebook, kuna watu wengi wameandika matope Instagram, kuna akina Nuru Okanga wameongea matope, but TikTokers must stand for Chira. We must stand for Chira. So kama nyinyi bloggers, juu nyinyi ndio mnaongeanga na Nuru Okanga, tell him that TikTok is not a political platform and TikTok believed in Chira and we shall stand with Chira to the end. Kitu cha tatu na cha mwisho, kuna wale ambao wanatuingilia sana TikTokers. They are bitter because of standing with Chira. They are guilt tripping us and blackmailing us wakituambia tuliachilia Chira. I want to say today we were with Chira each and every day as TikTokers. Wakati alitoka Nakuru, TikTokers walisimama na yeye. Wakati alikuwa ndani, TikTokers walisimama na yeye. Every time Chira was crying for TikTokers, hakuanga analilia watu wengine. So please, if you have your own problems hapo nje, wacha ku guilt trip Baba Talisha. Stop guilt. Sorry.
Hiyo guilt, hiyo guilt. Thank you.
Na juu mimi sipendi kuficha maneno, nikificha inakataa kutoka. Wacheni niwaambie, wakiongozwa na wasanii wetu, let us be respectful. Hawa watu wa TikTok ndio wana promote miziki zenyu TikTok. As you speak about Chira, speak about Chira with respect.
Thank you.
Our TikTokers ndio unga yenyu. I have never seen wasanii wakichangia TikTokers. I don't know why you should force us and blackmail us and insult us tuchangia your own people. Mko wasanii wengi Kenya, mnaweza shikana mchangie kijana wenu. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you. Githaiga for Prime Minister. Haya, pigeni makofi, cousins wa Chira wamefika. Wapi makofi nichezee? DJ. Oh, Instagram wakae Instagram. Either wakae huko ama wakuje TikTok. Hatuwabembelezi by the way. Na muachane na sisi kabisa. We support who we want to support at any time and we don't care how many millions we will give. Ama kwani ni kesho? Wanafikiria ni watu wangapi tumepeleka India? Wanafikiria ni watu wangapi tumesaidia wako na magonjwa? Wengine hawana kazi. Watu wache sisi tupendane, tuchambane, sisi tunapenda chai, tunapenda kupigana, tunapenda lions. Kwanza munipatie lion mbili Radio Opinion. Ladies and gentlemen, put your hands together. Sasa huyu ni nani sasa? Anajifanya bibi ya Baba Talisha. Wapi makofi ya bibi ya Baba Talisha? Hana beta.
Hi guys, saseni.
Thank you. Shika hii.
Song ni ya Kikuyu. Before niimbe nitawaambia maana yake. Mtoto akizaliwa anazaliwanga akiwa amefanya mkono hivi, ukweli au uongo? Lakini akikufa yuachilia mkono hivi, kuonyeshana hajabeba chochote. Lakini alikuja duniani na kitu. So I'll sing this song. Okay guys? Na ni ya Kikuyu. Mwana aciarwa kumbacagĩria mokwa koiga nĩamu gũkua gakumbacũra koiga takĩrore ndirĩ kĩndũ ndakua ndokire itarĩ na ngacoka itarĩ. Okay? So sisi wote ni wapita njia. So that is the meaning of the song. And I have another song for less than 1 minute. Less than 1 minute.
Thank you so much. Kwa hiyo yako nyuma poleni juu hamukaoni ni kadogo. Ni kadogo kazuri. Now I want to give another person to the females again. Put your hands together. Trisha, Trisha, bio, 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 bio. Trisha, Trisha. Thank you. Amekuwa na sisi all that long. Trisha Kali. Trisha.
Hi guys. To my Muslim brothers and sisters, salam alaikum. I'm honestly speechless. You guys are amazing. Today to prove to the world, I want to prove to the Kenyan people that TikTokers are indeed united, yeah? So let's maintain it. Let's keep the power. And yeah. Nawapenda.
Okay, let me sing this song. I'm not sure of the lyrics, but nitajaribu, sawa? Don't laugh at me, hatuko kwa concert hapa, so let me just
Ni hau uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tamaa zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye. Oh, no, ndio, tutaonana baadaye. Nakam, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, nakam, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Thank you so much, guys. Thank you so much, and welcome once again.
Wapi makofi ya msichana kutoka pale Mombasani? Tunashukuru Mungu mmefuga kwa sababu umevaa dera. Wamegekuwa mengine. I want to appreciate another instrumental person on TikTok, and she's here with us. I want you, ladies and gentlemen, to appreciate one and only Rachel Otuoma. Rachel, Rachel.
Ukihitaji rafiki unipigie.
Silent, silent, silent.
Hi Chira Clan. Hi. So mimi sina mengi ya kusema. Whatever I can say is, if I decide to tribute Chira, and naweza kaa hapa for like 3 hours tributing Chira.
Tunyamaze aongee. Ati hamsikii? Kuja hapa nyuma. Waambie 411 ndio wajue ni wewe.
4 and 1. So guys, nasema if I decide to tribute my good friend Chira, I'll take 3 hours on this stage. So whatever I'll say is, rest in peace, Chira, and thank you so much, Chira Clan, and may the spirit live on.
Thank you. Wapi makofi ya 411? Okay. The next person that I'm ready to call here very quickly, the way we are doing it, sio mwingine bali ni Hannah Benta. 1 minute, haraka haraka. Hannah Benta, haraka haraka. Thank you. Haya, nani amechukua Mwakenya yake? Because of English. Nani ako na nini yake? Nani ako nayo? Okay, kidogo, waenda utafute. Ladies and gentlemen, we have one of the instrumental women on TikTok that have been supporting everyone and once supported Chira. Put your hands together for Lady Opio ndani ya nyumba. Lady Opio, Lady Opio. Kuja, kuja, 1 minute. Lady Opio. Thank you, Lady Opio, for coming.
All right, hello everybody. I'm so grateful to be here and I'm so blessed to spend this day with everybody and to celebrate Chira.
Ni kizungu amsikia ama ni nini?
Oh my God, let me try to be a little bit more louder.
Okay.
Hi everybody, my name is Lady Opio and I'm so grateful to be here. I didn't have much time to spend with Chira, but the little interaction that I had with him, I'm so blessed for that opportunity and the fact that I'm in the city to be here to celebrate life with all of you. I'm so grateful and blessed, and best wishes to everybody.
And we have lost a friend. But we are going to celebrate him in a very special way. And one day, one time, we shall meet with Chira. I always say death is beautiful and grave is beautiful because it swallows a lot. But one thing I'll tell you about that, we are together in this and we'll move. Chira Clan to the world.
Wapi makofi ya Peter Kioi? Okay, kijana ambaye hatujui anaishi wapi. The other person, a very instrumental person that I've been training, and me, the first time I met this guy, tulikuwa kwa mock, nilikuwa nimetoka Nakuru. That was the first time I saw Chira, na tulipatana na yeye. And I spoke with him, na tukakaa chini, and with my intellectual, I can read that he was a friend to Chira. Put your hands together for Chesoni.
Chira was a good friend of mine. Nataka ni preach kama give me like 5 minutes, please. If you're here for Chira and you're against gayism, shame on you. Because gay people are real. I think they are real friends. Nyi mlichukia Chira juu alikuwa gay. Na kama uko hapa juu ya Chira, please listen to me. And this is what killed Chira.
Some time kindly.
This is what killed Chira. Because you don't listen. You judge. This is exactly what killed Chira. Wacheni hiyo kitu. Stop judging people. Let people live their own life. Ni sawa. So Chira tulipatana naye Mombasa from TikTok. Nikakaa naye for time, akaniambia shida zake. Nilikaa naye Mombasa for like 2 weeks na nikakuja kujua Chira was going through a lot. Chira alikuwa anapitia rejection, wasee hawakuwa wanamkubali. Wasee hawakuwa wanamkubali vile alikuwa, hiyo condition yake ya HIV. So every day Chira alikuwa akiniambia the way people hate him. Na mimi nilikuwa najaribu kumadvise, namwambia, "Bro, these guys love you. They're just giving you kitu kama tough love, kitu kama hiyo." So kuna time tulienda club na Chira, MC Chris. And Chira, for those who never knew him, akishalewa, he wanted attention, he wanted everything. Na tukatoka hiyo club, akafika mahali akaleta vurugu, nikashikwa, nikaenda ndani. Hizo hatukuweka online, nikaenda ndani. Alafu Chira akatoroka, so Chira was lost. Nilikuwa nampigia ashiki simu, najaribu kuongea naye basa kuna wale wenye walikuwa karibu na Chira after ametoroka, venye aliona polisi alitoroka. So mimi nikabaki pale, nikaenda station, niliachiliwa baadaye juu Chira ndiye alikuwa na makosa, haikuwa mimi. But wale mafriends walikuwa na Chira after ametoroka hiyo stuff ndo walifanya makosa, kwa sababu walichukua mtu mlevi, wanaenda kumtumia venye wanataka. Mnajua kenye mlifanya, watu walikuwa kwa hiyo scene. You know what you did, it was not a good thing. Wacha niseme tu, walitoa Chira manguo, walimpiga ndani ya tuktuk, na hiyo kitu Chira ameishi nayo mpaka wa leo. Shame on you. Shame on you. Kitu ingine, Chira alikuwa anaogopa hii kesi yenye Azed alikuwa ameweka mbele yake, ilikuwa inamsumbua sana. Alikuwa akitoka kotini anani update, alikuwa akienda na Obidam manzi wa Mombasa, alikuwa anani update, ilikuwa inamsumbua sana. I guess pia hiyo ilichangia kwa history ya yeye kutoka. But all in all, mimi nimefurahia wenye wamekuja hapa kwa sababu ya Chira. Wacha ni tumsindikize na amani, na kama unajua unaamini Mungu na ulijudge Chira hapa duniani, usiexpect judgment ya Chira itakuwa ngumu kama venye nyinyi mlijudge, because Chira was real. So I just think God will judge him the way he was. Chira was real. Hiyo ni kitu nyinyi mlishindwa kuelewa na Chira. He was so real. Kila kitu alikuwa anafanya hapo ndio hata nje ya kamera alikuwa anafanya. Venye alikuwa anaongea huko that's which hivyo ndio Chira alikuwa. Zenyu mkisema ataenda hell, shame on you. Wacheni na judgment ya mtu. Si ndio?
May God humble Chira. And kama kuna mtu nilikosea, pole sana. Kama kuna mtu nimesema kitu imemuudhi, I'm so sorry. Jana nilisema kitu mbaya TikTok na trustee committee ya Baba T. Nimefurahia venye wameorganize vitu na Mungu awabariki sana. God bless you.
Thank you. Wapi ma wisdom on TikTok? You like it or not? Wapi ma mdomo? Haraka haraka Githaiga, bio bio.
God is good. God is good. And all the time. Kitu cha kwanza. Thank you very much. If Chira was awake today, he would want all of you to listen to Chesoni. Kwa hivyo it is important that we listen to those people who are close to him, watoe closure yake, aongee roho yake, ndio asiende kama amebeba.
Thank you.
Are we together? Kitu cha pili, as TikTokers we have to be united. This is the time that we have to come together. Chira would want TikTok united for him. Kuna watu wengi wameandika matope Facebook, kuna watu wengi wameandika matope Instagram, kuna akina Nuru Okanga wameongea matope, but TikTokers must stand for Chira. We must stand for Chira. So kama nyinyi bloggers, juu nyinyi ndio mnaongeanga na Nuru Okanga, tell him that TikTok is not a political platform and TikTok believed in Chira and we shall stand with Chira to the end. Kitu cha tatu na cha mwisho, kuna wale ambao wanatuingilia sana TikTokers. They are bitter because of standing with Chira. They are guilt tripping us and blackmailing us wakituambia tuliachilia Chira. I want to say today, we were with Chira each and every day as TikTokers. Wakati alitoka Nakuru, TikTokers walisimama na yeye. Wakati alikuwa ndani, TikTokers walisimama na yeye. Every time Chira was crying for TikTokers, hakuanga analilia watu wengine. So please, if you have your own problems hapo nje, wacha ku guilt trip Baba Talisha. Stop guilt.
Hiyo guilt, hiyo guilt. Thank you.
Na juu mimi sipendi kuficha maneno, nikificha nakataa kutoka. Wacheni niwaambie, wakiongozwa na wasanii wetu, let us be respectful. Hawa watu wa TikTok ndio wana promote miziki zenyu TikTok. As you speak about Chira, speak about Chira with respect.
Thank you.
Our TikTokers ndio unga yenu. I have never seen wasanii wakichangia TikTokers. I don't know why you should force us and blackmail us and insult us tuchangia your own people. Mko wasanii wengi Kenya, mnaweza shikana mchangie kijana wenu. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you. Githaiga for Prime Minister. Haya, pigeni makofi, cousins wa Chira wamefika. Wapi makofi? Nichezee. DJ. Oh, Instagram wakae Instagram. Either wakae huko ama wakuje TikTok. Hatuwabembelezi by the way. Na muachane na sisi kabisa. We support who we want to support at any time and we don't care how many millions we will give. Ama kwani ni kesho? Wanafikiria ni watu wangapi tumepeleka India? Wanafikiria ni watu wangapi tumesaidia wako na magonjwa, wengine hawana kazi. Watu wache sisi tupendane, tuchambane. Sisi tunapenda chai, tunapenda kupigana, tunapenda lions. Kwanza munipatie lion mbili, Lady Opinion. Ladies and gentlemen, put your hands together. Sasa huyo ni nani sasa? Anajifanya bibi ya Baba Talisha. Wapi makofi ya bibi ya Baba Talisha? Hana beta.
Hi guys, saseni.
Thank you. Shika hii.
Song ni ya Kikuyu. Before niimbe nitawaambia maana yake. Mtoto akizaliwa anazaliwanga akiwa amefanya mkono hivi, ukweli au uongo? Lakini akikufa yuachilia mkono hivi, kuonyeshana hajabeba chochote, lakini alikuja duniani na kitu. So I'll sing this song. Okay guys, na ni ya Kikuyu. Mwana aciarwo akumbacagĩria mokwa koiga nĩamũ gũkua agakumbacũra koiga ta kĩrore ndirĩ kĩndũ ndakua ndokire itarĩ na ngacoka itarĩ. Okay?
So sisi wote ni wapita njia. So that is the meaning of the song. And I have another song for less than 1 minute. Less than 1 minute.
Thank you so much. Kwa hiyo wako nyuma poleni juu hamukaoni ni kadogo. Ni kadogo kazuri. Now I want to give another person to the females again. Put your hands together. Trisha, Trisha, bio, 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 bio. Trisha, Trisha. Thank you. Amekuwa na sisi all that long. Trisha Kali. Trisha.
Hi guys. To my Muslim brothers and sisters, salam alaikum. I'm honestly speechless. You guys are amazing. Today tumeprove to the world, ama tumeprove to the Kenyan people that TikTokers are indeed united, yeah? So let's maintain it. Let's keep the power. And yeah. Nawapenda.
Becky! Wewe ni mwoga.
Okay, let me sing this song. I'm not sure of the lyrics, but nitajaribu, sawa? Don't laugh at me, hatuko kwa concert hapa, so let me just.
Ni hau uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tamaa zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye. Oh, no, ndio, tutaonana baadaye. Nakam, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, nakam, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye.
Thank you so much, guys. Thank you so much, and welcome once again.
Wapi makofi ya msichana kutoka pale Mombasani? Tunashukuru Mungu mmefuga kwa sababu umevaa dera. Wamegekuwa mengine. I want to appreciate another instrumental person on TikTok, and she's here with us. I want you, ladies and gentlemen, to appreciate one and only Rachel Otuoma. Rachel, Rachel.